Hii hapa usikose, wanaita Robot namba 2. Haya ni bonge la picha ambayo unaipata popote pale ulipo. Picha hii hapa tayari ishatoka, na usisahau pia basi unaweza kuipata papa White Foreli Kariakoo Green Alikoma. Bwana we, ni bonge la picha, bonge la season. Ni advertise kabla kwenda mbele mzima mzima. Yep. Skills DJ ndani ya nyumba ya Mkore Mweusi nimefanya kwangu kama kawaida, kama inavyokuwa kawaida. Ni picha ambayo lazima utaenda kuenjoy, utafurahia, utaifurahia kweli kweli yani. Lakini pia basi nikukumbusha usije kusahau tumebakiza wiki mbili za mwisho kabisa kumaliza My Twin, na kuna mpya nyingine kabisa ambayo iko njiani kutoka.
30세. 싸가지 없다 나 들어도 처럼
Advertise utaona kuanzia Jumatatu ijayo.
상처
Basi Mr. Robot, Roboti usikose, iko hapa White for Real na kila kona ya Tanzania. Usisahau pia katika kwenda mbele huko niko na watu kadhaa ndani ya nyumba. Niko na mtu mmoja ambaye anaitwaga Mgusi Studio kutokea kule Chekereni Relini kama kawaida, movies zena zote zinapatikana pale kwake, memory card, flash disk. Pia tuko na mkubwa ambaye anaitwa Ezekiel Studio pale Mbeya Mbalizi tarafani, movies aina zote zinapatikana pale, memory card, flash disk, card reader. Unajipatia pale passport size, lakini pia anasafisha na picha. Ezekiel Studio Mbalizi hapo Mbeya tarafani, opposite kabisa na soko la wakulima. Pia tukogo na Tayari Studio wa kule kule Rombo Mashati, Rombo Mashati karibu kabisa na ofisi ya Sakos. Movies aina zote kali zinapatikana pale, memory card, flash disk. Pia ofisi yake iko nyingine pale mitaa ya Olele kama kawaida.
한수연한테 집착.
뽀뽀한 것 때문에?
Hatimaye bila kupoteza muda tunakwenda mbele, tunakimbia mchaka mchaka katika sehemu ya 40 na 4.
찾은 거. 소연아.
Basi bila kupoteza time, mimi nikuletee kama ifuatavyo sehemu nyingine hii hapa.
때가 되면 다시.
Sasa kama tulivyoona maagizo ambayo Prince aliwapatia vijana ni kwamba watatengana kwa muda, alafu baadaye watawasiliana. Haya basi kwa kama hivyo sasa, huko ni nje ya mji, hatimaye tunarudi Hanyang kwa mzee mkubwa mwenyewe Nyamera ambaye anaitwa Johan Gioni. Sasa anapatoa taarifa na kijana wake kwamba mheshimiwa, uvumi umesambaa kila kona ya soko kwamba Baek Jayang pamoja na Prince ni wasaliti, yani wahasi.
대군을 찾아갔던 날이 떠오르는구나.
Mzee anasema nakumbuka siku ile, siku ambayo nilienda kumshawishi Prince kwamba aje kuwa mfalme mpya. Sikujua kumbe ni kijana wa Baek Jayang, mnyama ambaye kalelewa na Baek Jayang.
맹수인 줄.
Laiti ningelijua nisingemfuata.
우리 쪽에서도 따로 사람을 풀어
Sasa lazima tuwaachie vijana wetu wakamtafute Prince.
왕에게 붙잡혀와서
Tusiruhusu mfalme akampata Prince kabla yetu, sawa eh? Tutakuwa kwanza tumpate Prince sisi, ili mfalme asijue nini ambacho kilitokea siku ile, kwamba nilimfuata Prince na kwenda kumshawishi kwamba achukue nafasi yake. Haya, kwa hiyo Prince atafutwe.
나장이 의
Sasa tutakuja upande wa pili kwa huyu ambaye ni Wall Mawenge. Anatafakari.
뭐지 이거? 어?
Msaliti tayari kashamjua.
오셨어요?
Ghafla anakuja ni Mo. Aigo, umekuja?
나오거라.
Basi toka nje.
엄영이
Mfalme akatupatia oda kama tukuachie. Hey, kweli?
숙이마마는.
Vipi sasa kuhusiana na Elidioni? Utafahamu pindi pale utakapotoka nje. Haya, Woli hatimaye anaachiwa. Binti alikuwa akisubiri hapa.
야!
Wewe!
마마.
Hey, mheshimiwa.
와라.
Ola.
괜찮아?
Upo sawa kweli?
괜히 나 너가
Nisamehe kwa sababu unazidi kuteseka kwa sababu yangu. Aigo.
왜 그러십니까?
Naona kani basi nanishikashika kirahisi namna hii. Lakini upo sawa sasa eh?
마마 이제 괜찮으시?
Binti asema ndio niko sawa, usijali.
대구 백자용이 꾸몄다는 게
Lakini eti ni kweli kabisa Prince pamoja na Baek Jayang walikuwa wakifanya usaliti pamoja, uasi.
대군 그렇게 안 봤는데
Yaani sikuzania kabisa kama Prince ni mtu namna hiyo.
어? 그나저나 제가 일이 하나 있냐?
Yaani nilishtuka kweli kweli. Lakini pia kuna kitu ambacho nimegundua.
알아.
Na sina mtu yote kumwambia. Nimegundua kitu, nasema ndio.
그
Kuhusiana na mpelelezi ambaye anafanya kazi na John Gioni. Wewe funga mdomo wako.
전학기 먼저.
Kamwambia kwanza ripoti mfalme.
그게 무슨 소리야?
Wewe nini ambacho unazungumzia? Binti tunaambia ukweli kwamba gaidi ni John Gioni. Wakati hapo na pili msaliti ambaye anazungumza na huyu hapa bwana aliitwa na huyu Nyamera.
그놈은
Basi huyu jamaa kuna kitu ambacho kimemleta. Alimkabidhi huyu askari. Hii ni sumu.
독침입니다.
Anasema hii hapa ni sumu.
놈이 돌아오거든 찌르십시오.
Labda atakaporudi ule woli, hii hapa atakuwa mchome nayo. Si unajua namna ya kuitumia kwa sababu ushaitumiaga mwanzo. Sasa bwana anakumbuka kuna mtu mmoja ambaye alishamuuaga. Yule bwana ambaye alikamatwaga katika episode ya kwanza, inasemekana kwamba ni mtu ambaye alimpiga mfalme risasi. Kumbe yule bwana alipoteza maisha wakati ambapo alipokuwa sero, kumbe mshenzi ndo mtu ambaye alimchoma. Kwa hiyo sasa atamchoma nayo woli.
이라고.
Kwa Anaambia kwamba hapa ni mchumi nayo mtu ambaye ni mzima. Kama ndio, hiyo ni sumu mzee.
돌려보내 자로 의심되는 자를 잘 살.
Wakati huo
예, 전하.
mfalme anatoa maagizo kwa Hanmo.
아마 갑자기 간잘발게.
Anasema mheshimiwa, nisamehe kwa sababu wale kamwambia Lady Hong kila kitu kuhusiana na mhalifu kama ni John Gioni.
어차피 그 일은 내 알아서 할 테니 나가보거라.
Jamaa anasema ina shida. Basi hapo unaweza kuondoka. Haya. Sawa mheshimiwa. Mhalifu ni John Gioni, mtu ambaye alipanga uvamizi hata katika episodi ya kwanza kabisa. Lakini mfalme pale pale akashangaa, kichwa kinaanza muuma, macho anaanza kusumbua, anaanza kuona mawenge, aone vizuri. Kabla anaambiwa mfalme Honkyo basi yuko hapa, bwana ambaye anaitwa Honkyo, mtu ambaye
홍기호 대감들아 싸.
들라하라.
ni mzazi edha undo baba wa yule binti ambaye ana ugonjwa wa pumu. Basi bwana alikuja pa kwanza kabisa akatoa heshima kwa mheshimiwa mfalme kama ifuatavyo.
소신 이미 수 없는 죄를 저질러 싸운
Mzee anasema mimi nimefanya kitu kibaya sana kwa upande wako mfalme, kitu ambacho siwezi kusameheka.
값을 치르겠나.
Basi nitalipa dhambi zangu kupitia kifo.
어째서
Mfalme akamuuliza, ni kwa nini hapo ulipingana na Prince?
지난
Nilisikia kule wote kutoka kwa Baek Ji-yang.
꽤
Wao walihitaji basi kuja kunipindua, lakini wewe hapo ulipingana nao na kusema kwamba huwezi kufanya plani zao, aidha mipango yao.
짐작
그들의 방식이 틀렸다고 싸웁니다.
Anasema nilijitenga katika misheni yao kwa sababu niliona kwamba wanakosea.
않겠소.
Sasa kama ndio hivyo, je, unaweza kunidhihirishia?
목숨은 그러니 과인에게 진 이 목숨 백성들
Nahitaji basi wewe hapo unilipie mifadhila kwa kuwa nimekuacha sijakuua.
고 쓰며 그것으로 그들이 틀내시오.
Fanya kazi chini yangu na udhihirishe kwamba wewe ni mtu namna gani. Lakini mfalme,
어찌 죄인에게 그리 과하는.
unathubutuje sasa kufanya dhambi kama hii, kunisamea mtu kama mimi?
형이 해줄 일이 하나 더 있어.
Anasema kuna kitu kingine ambacho wewe hapo unaweza kunifanyia mimi.
인질로 삼고 있던
Kwanza kabisa mchukulie uangalifu mke wa Kang In-so.
좀 맡아주시오. 일찍 여식과 함께 지내게 했으니 무리한 부탁은 아닐 거요.
Alafu pia
예,
fanya hivyo kwa sababu sitakuomba tena msaada mwingine.
아니옵니다만.
Bwana anasema hii sio ngumu kufanya, lakini pale pale mfalme kichwa kikaanza kumuuma. Sasa hivi anaona mawenge, macho yanasumbua. Hali ya mfalme ndivyo sivyo. Inabidi asionyeshe udhaifu kwamba ni mgonjwa. Anasema tafadhali ondoka, anashukuru sana kwa kila kitu. Haya, mfalme anaumwa na chanzo ni zile ndoto ambazo huwa anaziota zinamletea madhara. Kichwa inamuuma. Ashaambiwa kabisa kwamba ipo siku hali ya kuotaota ile itakuja kumletea shida. Sasa mambo yameanza taratibu. Pande wa pili kwa Lady Hong, ghafla anakutana na Nyamera mwenyewe Jong Gyoni, ambaye ndo mtu ambaye alihusika na kifo cha dada yake, ashafahamu issue nzima.
아마하니십니까?
Ni wewe tena Consort Hong.
꼭 한번 봤습니다.
Hatimaye nilikuwa nataka kukutana na wewe mara kwa mara. Kwa nini?
아주 청이
Hasa ni kwa sababu naombi kwa ajili yako.
전화와
Muda sio mrefu kuna party ambayo itafanyika baada ya siku 4 zijazo. Labda unaweza kuongea na mfalme ukamshawishi amtembelee siku hiyo mke wake.
중공자
전하께서 알아서 하실 일이.
Binti anasema maamuzi na mfalme, amtembelee mke wake ama asimtembelee.
했어요.
Anasema inavyoonekana kama mfalme kuna kitu ambacho amesahau.
나의 곁에 있는
Itakuwaje labda kama mwanamke ambaye yuko upande wake basi ni mtu ambaye atakuweza kuja kwa udhaifu wake.
전하의 약점이 된
Wewe utakuja kwa udhaifu wa mfalme.
하면 부탁드리겠습니다.
Kwa hiyo basi naomba niruhusu mimi nikushukuru. Kampatie heshima. Lakini bwana alisema ukweli kwamba mfalme udhaifu wake utakuwa ni huyu binti hapa. Binti akawa anamjibu.
누구나
Akamwambia kila mmoja, aidha kila mtu anakuepogo na udhaifu wake.
약점은 있지.
Binti alimjibu kivo kwa hatajiongeza. Kila mtu anakuepogo na udhaifu wake, ni kweli.
점이 더 궁지.
Anasema sasa tutaona
지켜봐야 알지 않겠습니까?
kwamba udhaifu wa nani utakuwa hauna faida. Binti alimpiga dongo kama hilo. Shafahamu kwamba huyu hapa ni muuaji mwanzilishi wa kifo cha ndugu yake, kwa hiyo anamvutia two time. Lazima atajua namna ya kumdhibiti. Upande wa pili, kwa huyu ambaye anaitwa Songi.
데뷔전을 통
Basi huyu binti hapa alipatiwa dawa mbili. Dawa ya kwanza ni ya kumfanya yeye apate ujauzito haraka kwa mfalme, na dawa ya pili alipatiwa dawa ya kumpatia Lady Hong pamoja na Malkia.
살해낼 것이.
Aliwapatia maagizo vijakazi kwamba kila mwezi utakuwa ukipatiwa pesa, hizo ni dawa ambazo wachanganye katika vinywaji ambavyo Malkia anatumia pamoja na Lady Hong, ili sasa wale wasipate ujauzito. Haya, pande wa pili, baada ya babako kuachiwa, basi alikuja katika nyumba aidha chumba cha yule afisa polisi ambaye ni mpelelezi.
Katika kusearch alikuta kijibox ambacho kina silver. Kwa kipindi hicho hapo ilikuwa ni pesa. Bwana anasema nilijua tu kwamba ndiye wewe Eyong Ho.